Daily Dose ya SamMisago TV, muda wa kuzienjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku. Tunaziweka hapa kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia pia kila siku hapa hapa kupitia SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert, nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus, pamoja na MBet ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Weekend hii hapa zilisambaa story nyingi sana kuhusiana na kifo cha mmoja kati ya wasanii wa Singeli ambao wanakuja kwa kasi sana, wanachipukia vizuri. Anafahamika kama Meja Kunta ambaye anatamba sana kibao chake cha Mamu, lakini taarifa hizi hapa kesho yake hazikuwa ni za kweli. Mara baada ya meneja ambaye aliweka wazi kuhusiana na taarifa hizi hapa kuja kwenye mtandao wake wa Instagram na kukanusha kuwa Meja Kunta hajafa, yuko hai na anaendelea na matibabu yake jijini Tanga. Sasa leo bana, Meja Kunta baada ya kusambaa kwa stori nyingi sana kumuhusu yeye, watu kibao kutoa maneno, kila mtu ameongea la kwake kulingana na ambavyo alizipokea taarifa zile pale. Sasa Meja Kunta ameona isiwe kesi, yeye aweke sawa issue hii hapa, na ametumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video clip ya kwanza mara baada ya kukutana na matatizo ya kupata ajali na kuzushiwa pia stori za yeye kuwa amefariki. Lakini pia jana zilisambaa stori nyingi kwamba ilikuwa ni stunt tu ya kuweka sawa, ana ujio au ana ngoma yake mpya anaumia moyo, so ilikuwa ni kama stunt ya kupush ngoma hiyo hapo. Wengi wamechukizwa sana na issue hii hapa, lakini Meja Kunta mwenyewe ametumia ustaarabu wa kuja kwenye ukurasa wake wa Instagram na kupost kwa mara ya kwanza video clip akiwa anasali kulingana na dini yake. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri mtakuwa mmeelewa nini ambacho Meja Kunta atakuwa amekizungumza. Nitakuwekea video clip pia fupi hapo uweze kuitazama pia kuniambia nini ambacho Meja Kunta alikuwa akimuomba Mungu wake hapo. So Meja Kunta ametoa hofu mashabiki zake na amepost kwa mara ya kwanza video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hajaweka caption yoyote, lakini nikwambie tu umma au mamia wa Tanzania wamedondoka kwenye uwanja wa comment wa Meja Kunta na wameacha pia comment zao. Stori za Meja Kunta kuzushua kifo nafikiri zitakuwa sio ngeni kwako, zimetrend sana pia, umekutana nazo mara kibao, na mashabiki kila mmoja amekuwa na mtazamo wake. Wengine wameweka comments za kucheka, lakini kuna moja kati ya comment hapa inasema, Meja Kunta huna baya, njoo maskani tukukande kwanza. So hao ni baadhi ya mashabiki na washikaji tofauti tofauti ambao wamedondoka kwenye uwanja wa comment wa posti hiyo hapo ya Meja Kunta ya kwanza mara baada ya kuzushiwa kifo, na wameweka maoni yao tofauti tofauti, na Meja Kunta pia nafikiri anasubiri kwa hamu maoni yako pia kama shabiki kutokana na hiki ambacho kilikuwa kikiendelea kwake weekend hii hapa mpaka jana. So chukua time yako fupi kuangalia hiyo video clip, alafu niambie pia wewe hapo una comment gani juu ya hiki kikubwa ambacho kilikuwa kikiendelea kwa huyu msanii wa Singeli ambaye ametamba na anazidi kutamba na ngoma yake ya Mamu. Hii ni Daily Dose ya SamMisago TV, nguvu ya kutosha kutoka kwa DSTV, wanakuambia tia kitu upate vitus. Sasa ukinunua kifurushi chochote cha DSTV basi unapewa kifurushi cha juu zaidi. Nunua kifurushi cha bomba upate kifurushi cha family na vifurushi vingine vya juu zaidi, na hiyo ni DSTV pekee. Tia kitu upate vitu. MBet wao ni nyumba ya mabingwa. Sasa hivi unaweza kubashiri mechi zote kwa urahisi na kwa bei poa sana. Wacheki kupitia www.m-bet.co.tz ubashiri sasa hivi na ushinde mamilioni ya pesa. MBet wao ni nyumba ya mabingwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Allahu akbar.